Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rahmani rahim. Wadharni walmukadhibina uli na'mati wamahilhum qalila inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alima yawma tarjufu al-ardu wal-jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila fakayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba as-samaa'u munfatirun bihi kana wa'duhu maf'ula inna hadhihi tadhkira faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila. Tunaondokea kwenye aya ya 11 leo. Wadharni walmukadhibin. Allah anamwambia mtume wake, niache mimi na waja wangu hawa wenye kukadhibisha. Ni sawa sana kusema hawa wakadhibishaji niachie mwenyewe. Wewe stahamili maudhi yao, lakini shughuli yao niachie mwenyewe. Uli naamati, hawa ni watu wenye neema, kama alivyosema Allah, innal insana la yatgha arraahu staghna. Mwanadamu akijiona mkwasi, ana maisha, ana uwezo, jazaa yake basi huchupa mipaka. Kwa hiyo neema nilizowaneemesha ndo zinawafanya wawe na kiburi. Kwa hiyo hawa waja wangu wenye neema niachie mwenyewe. Da'ni ya Muhammadun, niache mimi ewe Muhammad, wa haulai almukadhibin, na hawa wenye kukadhibisha. Mimi na hawa wakadhibishaji niachie mwenyewe. Da'ni ya Muhammadun, niwache ewe Muhammad, wa haulai almukadhibina biayati, na hawa waja wenye kukadhibisha aya zangu. Mimi na hawa tuachie tu. Ashabul ghina, ni watu wenye utajiri, wanadanganyika kwa utajiri walionao. Ashabul ghina, watu wa utajiri. Watanaumi fi dunya, wenye kuneemeka duniani. Niachie mwenyewe watu wenye utajiri na wenye neema. Wataraf walbatar, watu wenye taraf. Taraf ni hadhi za vyeo, mamlaka na madaraka walionayo. Fa ana akfika sharrahum, mimi shari zao nitakukinga nazo, nitakutosheleza mimi na shari za hawa watu. Qala Sawi, mmoja katika wanavyuoni Sawi amesema, almaana, maana ya maneno haya, maana ya aya hii, Mola Muumba anamwambia mtume wake, utrukni antakimu minhum, kesi ya hawa watu wanaokusumbua niachie mimi, nitakulipizia kisasi. Utrukni, niachie mimi, antakimu minhum, nitakulipizia kisasi kwao. Wewe usichukue hatua yoyote, niachie mimi kesi yao. Wala tashfa lahum, wala ukiona linalowakwaza usiwaombee. Litakalotokea lolote kwa hawa watu usiwe mwepesi kuwaombea, itakuwa ni matayarisho ya mikono yao wenyewe. Wa hadha min mazidi ta'dhimi lahu sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ina maana ya ziada tunayofunzwa sisi ya jinsi Allah alivyomuadhimisha mtume wake. Ana ulinzi mkubwa kutoka kwa Mola wake, hadhi yake ni kubwa katika ulimwengu huu kwa viumbe wengine.
Wa ijlalu qadarihi, Allah pia anatuonyesha cheo chake kilivyokuwa kikubwa. Ingawaje ni binadamu kama binadamu wengine, lakini hadhi yake ni kubwa sana. Wamahilhum qalila, ukishaniachia mimi kesi zao, basi wapururie, wape muda. Yani isiwe ni mwepesi kuwaapiza, Allah walani, Allah waangamize, Allah hivi. We niachie mie kila kitu. Hata ukiona bado wapo wapo, kwanza wanaendeleza ukorofi wao, mahilhum, wape muda, wangojelee, qalilan, muda sio mrefu, yani hatima yao haitochukua muda mwingi, wape muda mchache tu. Yani wa amhilhum zamanan yasira, wapururie kidogo kwenye mambo yao kwa kipindi kidogo tu cha muda, hata yanalu aladhaba shadida, mpaka utakapofika muda wa kupewa adhabu kali wanayostahiki kwa sababu ya makosa yao. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani kwenye aya hii, amhalahumullahu ta'ala ila an hajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min Makkata, Allah amewapururia watu wa Maka, kawapa muda, hakuwaadhibu, hakuwaangamiza, mpaka alipopewa agizo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Maka, aiachie Maka ahamie Madina. Falamma kharaja minha, Mtume alipotoka tu kwenye mji wa Maka, sallata alaihim sinina almujdiba, Allah aliwasalitishia watu wa Maka miaka ya njaa. Walipigwa na ukame, toka hapo ardhi yao ni jangwa, hawalimi kitu, wanategemea biashara kukimu maisha yao. Sasa vurugu zikiingia, ukorofi wao ukapelekea kuwachokoza mpaka majirani zao ambao wanapotoka kwenda kwenye safari zao za biashara lazima wapite huko, wakawekewa vikwazo. Kwa hiyo wakaingia kwenye shida. Raha walikuwa nayo kwa sababu mtume wa Mungu yupo pale Maka, na raha hiyo wakaitumia vibaya kwa kumfanyia ukorofi yeye na watu wake. Na mara nyingine Allah huwa anakinga maafa makubwa makubwa kufika duniani kwa sababu ya viumbe wasiokuwa na hatia au watu wenye kheri zao. Inawezekana kuna mtu anasumbuliwa sana mjini, hapendwi katika mji wake na watu wake, lakini kwa sababu yake yeye rehema za Allah ndo zikashuka, ukorofi wa walio wengi ukawa unapelekea wasichukuliwe hatua. Kwa hiyo na kuwepo kwa mtume Maka, Allah hakushusha adhabu ya kuwaadhibu watu wengi kwa pamoja, lakini alipoondoka wakabakia wenyewe watawala na watu wao, wakapigwa adhabu kidogo ya ukame, njaa ikawa kali. Si mnajivunia utajiri nyinyi matajiri, nazuia chakula hakiji. Sasa wewe tajiri, chakula hapana, utafanyaje na utajiri wako? Utakula pesa? Kwa hiyo walipewa adhabu ya ukame, wa huwa aladhabu alam. Hii ni adhabu ya jumla jamala, inawagusa watu wote, wenye nacho na wasiokuwa nacho, wote wanapata njaa. Thumma kutila sanadiduhum, halafu baada ya njaa pakatokezea vita, wale vigogo wao wengi wakafa, wale wenye kutegemewa wakafa. Bibadrin, kwenye vita vya mwanzo walivyopigana Waislamu na makafiri, wakafa kwenye vita vya Badri. Wa huwa aladhabu alkhas, hii ilikuwa ni adhabu ya watu maalum. Njaa ni adhabu ya watu wote, walitilifu watu wote wa Maka, lakini vita, walioenda vitani ndo walipatwa na adhabu hiyo, wakafa watu maarufu kama 70 na 70 wengine wakaadhirika kwa kutekwa, wakawa mateka. Hiyo ni adhabu khas kwa watu maalum. Thumma wasafa taala, halafu Allah akatupa wasifu, akasifia ma aaddahu lahum, aliyowaandalia watu hawa, min aladhabi fil akhirah, katika adhabu za akhera. Duniani kawaadhibu kidogo, aladhabu aladna, kasema Allah walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar, tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo za hapa duniani kabla ya hiyo adhabu kubwa itakayowakuta kwenye maisha yao ya milele. Kwa hiyo adhabu ndogo ndogo walipata njaa, pamoja na kuwa wana pesa nyingi, walipigika vitani, wakapoteza watu wao maarufu, na adhabu nyingine mbalimbali walizozipata. Faqala Allah kwa kutusifia adhabu aliyowaandalia akhera baada ya hizi ndogo za duniani amesema, inna ladaina ankalan wa jahima. Inna ladaina, mbele yetu, yani wakija kwetu huku, ankalan, tutawaadhibu kwa kifungo, wa jahima, alafu tutaweka kwenye moto wa jahima. Ankala kama alivyosema Allah katika Suratul Fajr, fayaumaidhin, siku hiyo, yani siku ya Kiyama, maisha yajayo baada ya kuondoka hapa, la yuadhibu adhabahu ahadun, hakuna yoyote katika dunia hii anayeadhibu kama adhabu itakayotumika siku hiyo. Adhabu itakayotumika akhera hajapatapo kuadhibia mwenye kuadhibu yoyote hapa duniani. Kwa hiyo huwezi kuifananisha na adhabu zinazojiri hapa duniani. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, na siku hiyo viumbe watakaporudi kwa muumba wao kutakuwa na aina mbalimbali za vifungo. Watafungwa watu vifungo ambavyo hajapatapo kufunga yoyote mwenye kufunga hapa duniani. Kwa ukisikia gereza fulani baya lina adhabu za kupitiliza, namna utakavyosifiwa ubaya wa adhabu za duniani hazifanani na adhabu zitakazotokea siku hiyo. Namna utakavyosikia vifungo vibaya wanavyofungwa watu duniani, vifungo hivyo havitofanana na vifungo atakavyowafunga Allah waja wake kwenye maisha yajayo. Kwa hiyo hapa kasifia tu, kamwambia mtume wake, we waache hawa watu niachie mimi, nitakulipizia. Akawapa adabu ndogo ndogo kwa kuambia, we wapururie tu, wape muda, wakati wangu ukifika mimi nitawafanyishia. Akawafanyishia kama hivyo tulivyoambiwa, kwa njaa. Njaa haina jasiri wala tajiri. Unaweza ukawa una pesa nyingi, cha kununua huna, na wakati mwingine una pesa nyingi hapatokeki, huna pa kupita ukatoka, umenasa. Ni katika adhabu za duniani. Lakini baadaye, baada ya hizi adhabu za duniani, kuna adhabu nyingine za kudumu kwenye maisha yajayo tukishaondoka duniani. Inna ladaina ankalan wa jahima, yani maana yake inna lahum indana, hawa watu hawa watakapofika mbele yetu tumewaandalia fil akhirati, kwenye maisha ya akhira, quyudan, pingu, azima, kubwa. Yani mtu anapigwa pingu, na pingu ya huko haitofanana na pingu wanayopigwa watu hapa duniani. Thaqila, alafu ni nzito pingu hizo, ngumu. Yuqayyaduna biha, watafungwa kwa pingu hizo. Kuna pingu za mkononi, kuna pingu za mguuni, zinaunganishwa na ringi la shingoni, kongwa. Shingoni hapa kuna ringi, halafu na mkononi mtu katiwa pingu, halafu kuna mnyororo unaunganisha kati ya pingu ya shingoni na pingu za mkononi, na miguuni katiwa pingu, kisha kuna minyororo inaunganisha kati ya pingu za mikononi na za miguuni. Sio kwamba atakimbia hivyo. Duniani mtu hutiwa pingu kwa tahadhari ya kwamba asije akakimbia, au mpiganaji maarufu anatisha kwa kudhibiti ukorofi wake. Lakini akhera hakuna mtu atafanya ukorofi wala hana pa kukimbilia. Lakini ni staili ya kwamba waonyeshwe matokeo ya ile jeuri yao, Namna mbalimbali za adhabu ambazo Allah kawaandalia. Kwa hiyo kasema kuna adhabu ya kuwafunga tu makongwa, pingu na minyororo, watafungwa huko akhera. Wanaran mustairatan, wakishafungwa hivyo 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 na kifungo chao wanaingizwa kwenye moto mkali. Hiya narul jahim, ni moto wa jahim. Yuhraquna biha, wataunguzwa kwa moto huo. Qala fi tashili, mfasiri mmoja kwenye tafsiri yake ya Tashil aya hii kaitafsiri hivi: al-ankalu, aya imesema inna ladaina ankalan wa jahima, huku kwetu tumewaandalia ankalan wa jahima, ankal na jahim. Sasa anasema al-ankal, hili neno ankal jamu nikalin, nikalun ni jamu ya neno nikal. Nikal ni moja, ankal ndo plural yake. Wa huwa, na hiyo nikal, alqaidu min alhadidi, ni pingu iliyotengenezwa kwa chuma. Waruia, na imepokelewa pia, annaha quyudun sudun min nari, hizo ni pingu nyeusi zimeandaliwa kwa moto. Ule moto ndo material iliyotumika kutengenezea pingu hizo. Kwa hiyo sio kwamba umefungwa pingu kuwa ni pingu tu, zenyewe ni moto. Halafu mtu na pingu hizo anaingizwa motoni. Hayo ndiyo ambayo yameandaliwa kwa watu wakorofi wasiosikia, mukadhibin. Kila la kheri wanaloambiwa wanakadhibisha tu, wanakataa tu. Usifanye hivi, anasema nitafanya. Unatakiwa ufanye hivi, anasema mimi sioni maana yake, sifanyi, naacha. Huku ndo kukadhibisha. Kule unakotakiwa uende weye hutaki, na kule unakokatazwa kwenda usema huku mimi ndo nitaenda. Sasa fanya jeuri yako kwa muda, tumia dakika zako na neema ulizopewa hapa. Ukiondoka unaenda kukuta malipo yako ya ukaidi wako. Inna ladaina ankalan wa jahima, tumewaandalia adhabu za vifungo vya pingu na kuingizwa katika moto wa jahimu. Wa ta'aman dha ghussatin, na tumewaandalia chakula kinachokereketa, yani hakina ladha nzuri kinywani wala kooni. Yani wa ta'aman karihan, tumewaandalia na chakula kinachochukiza kibaya. Ghaira saighin, si kizuri kinywani wala kooni kwa mtu. Kitu saigh ni kile ambacho mtu anafarijika, anapenda, anafurahi kula. Kwenye Kiswahili, kwa sababu hatuna maneno mengi, kitu kikiwa kizuri tunasema kitamu tu. Muhogo watu husema muhogo mtamu, wali unasema mtamu, mua nao mtamu, asali tamu. Kwa hiyo kila kitu kizuri tunasema kitamu. Sasa kinyume cha hiyo kitamu ni kitu kinachokuwa kibaya, hakipendezi. Kwa hiyo tumewaandalia chakula chenye kukirihisha, kibaya. Kimeitwa dha ghussatin kwa sababu ya ghussu bihi linsanu, mwanadamu atachukizwa na chakula hicho. Kina choking taste, halafu kooni kinawasha, kinakereketa, kichungu, vitu kama vile vya kuchukia chukia vimechanganywa pamoja. Sasa hutofarijika kula hicho chakula, lakini ni sehemu ya adhabu yako, utakirihika kula chakula hicho. Na ndivyo unavyotakiwa, kwa sababu hutakiwi kule ufurahi, ni kwa hala kwa adhabu, kwa sababu we umekera na kule utakuta makero tu. Wa huwa zakum, chakula hicho ni zakum. Unapewa tunda la kula, lakini kwanza lina miba kama doriani, halafu ni gumu, sio kwamba utakatakata kidogo au utachakua lilainike. Gumu, unalazimika umeze hivyo hivyo zima zima. Limoto, chungu, Harufu yake mbaya, yani vitu vyote vibaya vibaya vimekusanyika hapo. Unaambiwa kula, na unasalitishiwa njaa mpaka unalazimika ule hivyo hivyo kwa tamaa ya kwamba labda makali ya njaa yatapungua. Na utasalitishiwa kiu motoni, utalazimika kunywa maji yanayochemka. Yanachemka hivi, ukiyaona yanachemka, na ukiyanywa ndani ya tumbo yanachemka. Yaghli fil butuni kaghali alhamim, tumboni yanachemka kama yanavyochemka maji ya kutaka kutayarishia ugali vile, kwamba aliudhi na huko atakwenda kulipwa maudhi, ndicho alichokitanguliza. Kwa hiyo wache wafurahi leo na dunia yao na pesa zao, ingawaje si zao, ni neema wameneemeshwa, lakini wanakosa shukurani baada ya kuneemeshwa, wanakufuru. Kila anayeneemeshwa, neema alionayo ndio inamfanya awe na jeuri na akufuru. Kaumbwa mzuri, basi uzuri wake itakuwa tafrani tena mitaani. Uzuri tu alioumbwa nao wataipata watu. Kapewa vijipesa, basi tena watu tena watakuwa hoi, fulani anazo, ana maisha. Kwa neema aliyopewa analipa kufru. Kwa hiyo naye ataenda kulipwa hivyo hivyo. Wadharia, chakula kingine watakachokula watu wa huko baada zakum, adharia. Na kingine ghislin, chakula kingine wasema Allah, wala taamun illa min ghislin, hawatopewa chakula isipokuwa ghislin. Na wengine wanaambiwa laisa lahum taamun illa min dhari'in, hawatobadilishiwa chakula isipokuwa siku zote watakula dhari'i. Na wengine chakula chao itakuwa cha kudumu ni zakum. Hivyo ndo vyakula vyenyewe vibaya vibaya tu. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema vyakula hivi shaukun, ni miba, vina miba, minarin, tena inatokana na moto. Hiyo miti yake inastawi vizuri zaidi kule motoni. Kule motoni ndo mahala pazuri zaidi inakostawi hiyo miti. Haistawi mahala panapomwagiwa maji wala penye ubaridi ubaridi au unyevunyevu. Kila moto ukiwa mkali, hiyo ndo inastawi zaidi, na matunda yake ndo chakula cha watu wa motoni. Yu'taradu fi hulqum, wakimeza hivyo vitu vyenye miba vitakuwa vinakwamakwama kwenye koo, rohoni hapa wakimeza. La yakhruju wala yanzil, kishafika hapo kooni unameza, hata ukijikamua ukitaka kutoa hakitoki, na ukijikakamua kumeza kishuke chini hakishuki, kinanasa kwanza hapo. Unaonaje kama unanaswa na mzizi wa muhogo tu kooni hapa? Achilia mbali mwiba wa samaki, mzizi tu wa muhogo umekosea mahesabu ukakaa hapa kidogo second chache hivi, unaisikiaje habari yake? Sasa na huyu atasalitishiwa njaa, chakula kilichopo mbele yake ndo hicho tu, hana namna, itabidi aombe Mungu kumeza. Akimeza kwanza kina pozi hapa kooni, hata akitaka kukitapika hakitoki, na akitaka kumeza kiende chini hakiendi, kwanza kinabaki mpaka atakapotaka mwenyewe mwenye kuendesha hilo zoezi la adhabu. Wa adhaban alima, pamoja na hayo kuna na adhabu nyingine mbalimbali wameandaliwa zenye machungu makubwa. Inna ladaina, tumeandaa huku kwetu, ankalan wa jahima, pingu na moto wa jahima. Wa taaman dha ghussatin, na chakula kibaya kinachokereketa na kinakwama kooni. Wa adhaban alima, na adhabu mbalimbali zinazouma. Yani wa adhaban wajian mu'liman, tumewaandalia adhabu zinazo machungu, zina maumivu makali, adhabu watakazopewa. Hizi adhabu zenye machungu makali, Ziyadatun ala ma dhukira minan nakali wal aghlali, ni nyongeza juu ya hivyo vilivyotajwa mwanzo kama pingu, makongwa na moto. Kuna na adhabu nyingine mbalimbali ndani ya huo moto zimeandaliwa kwa watu watakaofanya vibaya. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu, waktu hadha aladhabi, wakati wa kutolewa adhabu hizo. Haziji hapa duniani, adhabu hizo hawatopewa hapa duniani. Faqala, Allah akasema mahala pa kupelekwa adhabu hizo, yauma tarjufu al-ardu waljibalu, adhabu hizo zitaanza kufanya kazi siku yatakapotetemeshwa majabali na ardhi yake. Yauma tarjufu al-ardu, siku itakapotikiswa ardhi, waljibal, na milima yake. Wakanatil jibalu kathiban mahila, milima mikubwa mikubwa yote duniani siku hiyo itaonekana kama vumbi laini tu linalopeperuka angani. Kuna mkanda wa Himalaya, mountain wall, milima mikubwa mikubwa Asia huko, zaidi ya Kilimanjaro yetu mara ngapi? Mara nyingi. Fahamiana eh? Milima itang'olewa juu ya ardhi siku hiyo, na ardhi itabaki tupu, itakuwa inatetemeka tu. Kwa hiyo yauma tarjufu al-ardu waljibal, siku hiyo itatetemeshwa ardhi na milima pamoja na milima yake ambayo ndio inaizuia, vyote siku hiyo vitayumba. Wakanatil jibalu, na yatakuwa hayo majabali au milima, kathiban mahila, ni vumbi laini linalopeperuka angani. Watara aljibala tahsabuha jamidatan, siku hiyo utaiona milima na sura yake utaidhania ndo yenyewe ile milima. Wa hiya tamurru marra sahabi, lakini inapeperuka mawinguni kama yanavyopeperuka mawingu. Milima inang'olewa juu ya ardhi na inakuwa inaenda juu angani kama yanavyoenda mawingu. Kwa hiyo yauma tuzalzalu al-ard wa tahtazu mimman alaiha ihtizazan anifa shadida, siku ambayo itatetemeshwa ardhi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku ambayo milima ardhi itatetemeshwa, kutakuwa na tetemeko kubwa ambalo hilo sasa litakuwa ni la dunia nzima. Sasa hivi tukisikia kumetokea tetemeko wapi, mji fulani, nchi fulani, hiyo nchi sio yote, sehemu ndogo tu. Sasa tetemeko hilo la ardhi, zilzalaha, hii ardhi nzima itakuwa inatetemeka. Tena sio kwa fraction of second, itakuwa zoezi hilo ni la muda mrefu, miaka, ardhi inatetemeka tu. Itatetemeka tetemeko kubwa. Hiyo ardhi yenyewe itatetemeka, wasairul jibal, na milima mingine ambayo ndio imewekwa kuizuia hiyo ardhi, yote itang'oka, ardhi itakuwa iko loose na itatetemeka kwa muda mrefu. Wadhalika yaumul qiyama, hiyo ndo siku ya Kiyama. Kwa hiyo adhabu mbalimbali zilizozungumzwa kwa watu wabaya wataanza kuzi experience baada ya Kiyama kuja, hata kabla ya kupigwa hiyo hisabu na malipo. Lakini wanaostahiki adhabu, kuna adhabu nyingine wataanza kuziona wakati huo. Wakanatil jibalu kathiban mahila, milima itakuwa ni kama vumbi tu jepesi ambalo linaweza kupeperuka tu angani. Tusbihu aljibal, itakuwa milima ala salabatiha, pamoja na ugumu na uzito wake unaoonekana sasa. Mlima ni mzito, lakini pamoja na ugumu wake na uzito wake litaonekana siku hiyo minarramli sailan mutanathiran, litaonekana ni jepesi lenye kupeperuka, mutanathira, linaweza kuondoka hapa likaenda huku likaenda huku angani. Baada an kanat salbatan jamidatan, baada ya kuwa kwa muda mrefu tangu imeumbwa ardhi Jabali lilikuwa ni gumu zito, limekitishwa mahala haliondoki, siku hiyo litang'oka na litakuwa linaondoka na kutembea. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema tasiru aljibalu, itakuwa milima siku hiyo ya Kiyama kakathbanu ramli, kama chungu za mchanga hivi. Maana mchanga unaweza ukajikusanya wenyewe kwa upepo tu mkali, upepo ukavuma ukachukua mchanga wa hapa ukakusanyika hapa, halafu upepo ukitulia mchanga umekusanyika chungu. Kama utakuja kuvuma mwingine mkubwa kama ule, unapeperusha mchanga unaondoka, unaenda kukaa sehemu nyingine. Juzi ulikuwa eneo la mwinuko, siku nyingine inaweza ukaporomoka kwenye shimo likafukilika mchanga. Kwa hiyo na mlima pamoja na uzito wake na umadhubuti wake, mambo yatakayojiri siku hiyo ya Kiyama, itaonekana ile milima kama chungu tu ilokuwa imewekwa ya mchanga ambao hauhimili kubaki sehemu moja. Baada ma kanat hijaratan sammaa, baada ya kwamba milima mara nyingi inakuwa ni mawe magumu mazito, yataonekana siku hiyo kama mchanga mwepesi unaopeperuka. Thumma, kesha, innaha tansifu nasfan fala yabqa minha shay'un illa dhahaba, itang'olewa milima yote juu ya ardhi kwenye position ambayo ilikuwa imewekwa, pasibakie chochote katika eneo ambalo palikuwa na mlima, ila kila kitu kinaondoka tu. Ndio maana Allah akasema wayasalunaka anil jibali, Muhammad, watu wako ukiwaambia habari ya tetemeko la ardhi wanajifanya wataalamu, wanauliza hai milima itakuwa wapi tena hata ardhi itetemeke? Kwani nani aliiweka hapo alipoiweka? Na kabla ya kuwekwa ilikuwekwa wapi? Mbona mnauliza masuala ya kitoto? Wayasalunaka anil jibali, wanakuuliza kuhusu milima, itachezaje ardhi na wakati ina vizuizi vyake? Faqul, waambie, yansifuha rabbi nasfa, hii milima siku hiyo ataing'olea mbali Mola wangu. Fayadharuha qa'an safsafa, aibakishe ardhi imekunjuka tambarare, safi safina, imenyooka yote. La tara fiha iwajan wala amta. Baada ya zoezi la kung'olewa milima, ardhi itakuwa imenyooka, huwezi kuona pahala palipotuna wala palipobonyea. Kama sasa hivi ukitembea maeneo mengine, njia za tabu, upande mlima uzunguke hivi, mlima unasumbua. Sehemu nyingine unaogopa hata kutizama chini huko, unaona hili gari hapa sasa hivi litaanguka kule bondeni mbali mno. Siku hiyo inanyooshwa ardhi yote, inakuwa imenyooka, huoni mahala palipobonyea wala mahala palipotuna kwenda juu. Kwa hiyo ardhi itakuwa nyepesi, milima haipo, ndi itatetemeka. Kakauluhu taala, kama kauli yake Allah aliyosema ndo hiyo, wayasalunaka anil jibal, wanakuuliza watu kuhusu milima, kwa nini ardhi icheze na wakati imezuiwa na milima? Faqul, waambie, yansifuha rabbi nasfa, ataing'olea mbali Mola wangu, itaondoka hiyo milima juu ya ardhi. Fayadharuha, aiwache hiyo ardhi, qaan, ni bonde, safsafa, lililonyooka safi safina. La tara fiha, hutoona kwenye ardhi siku hiyo, iwaja, pahala palipobonyea, wala amta, wala pahala paliponyanyuka, itakuwa imenyooka yote. Ni aya 105 mpaka 107 ya suratu Taha. La shay'un yankhafidh wala shay'un yartafi. Hiyo la tara fiha iwajan wala amta, maana yake la shay'un yankhafidh, hakuna sehemu yoyote ya ardhi itakuwa imebonyea chini, wala shay'un yartafi, wala hakuna sehemu yoyote ya ardhi itakuwa imenyanyuka juu kidogo, inakunjuliwa yote, inakuwa imenyooka. Dhakara taala aladhaba almu'lim, Allah ametaja adhabu inayo maumivu, Alladhi, adhabu ambayo aaddahu lilmushrikin, ameiandaa kwa washirikina. Wa makanahu, halafu akataja mahala pake hiyo adhabu itatokea mahala gani. Wa huwa aljahim, ni kwenye moto wa jahim ndo kutatolewa hizo adhabu. Wa alatahu, akataja na ala zake, nyenzo zake. Wa hiya alquyudu wa taamu zaqum, ni mapingu watakayofungwa watu na chakula kibaya cha zakum. Hizo ndo nyenzo za adhabu. Wa waktahu, akataja na wakati wake. Wa huwa inda tirabi al-ardi, ni wakati ardhi itakapoanza kutetemeka. Watazalzalaha biman alaiha, watazalzuliha biman alaiha, na kule kutetemeka kwake ardhi ikawayumbisha waliopo juu yake. Wa arada bidhalika, Allah ametaja mambo hayo, kakusudia kwa kutaja mambo hayo takhwifa almukadhibin, kuwahofisha hawa wanaokadhibisha kadhibisha. Nyie kila mnachoambiwa mnapinga tu, huko kuna mabalaa, lakini wanaokadhibisha wenyewe hayo makemeo yamekuja na wala hawakuogopa mpaka wameondoka na jeuri yao. Lakini ilikusudiwa kwa viumbe hawa angalau waogope, watahdidahum, na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndo alikuwa anawakemea, bi annahu ta'ala, kwamba yeye Allah mtukufu, sayuaqibuhum bidhalika kulla, atawapa adhabu zote hizo, hawatanii. Anamaanisha wallahi, mkiondoka na jeuri yenu hii, huku mbele mtakuja kukutana na vitu vyote ninavyokwambieni. Kawaambia watakuta adhabu zote hizo, in baqau mustamirina fi takdhibihim lirasulillahi alayhi salatu wasalam, ikiwa watadumu na kumkadhibisha kwao mtume wa Allah. Huyu mjumbe wangu nimemtuma kwenu, kwa nini mnamsumbua? Mkiendelea kumsumbua mpaka mnaondoka duniani na usumbufu wenu, nimekuandalieni hiki na hiki na hiki na hiki. Ndo makusudio yake. Thumma aqabahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafuatisha baada ya hapo, bitadhkirihim bima halla bil umamil baghiya, akawakumbusha wanaokufuru leo yaliyowakuta waliokufuru katika umma zilizopita. Kama nyinyi wakorofi, walishapita wakorofi kama nyinyi, walipelekewa mitume kama nyinyi mlivyoletewa mtume, wakaonywa na adhabu kama nyinyi mnavyoonywa na adhabu. Walipokuwa hawakusikia wakaangamizwa kama ambavyo na nyinyi mnaomba muangamizwe. Kwa hiyo amewatajia Allah kilichowakuta waliokufuru kabla yao katika umma zilizokufuru, allati, umma ambazo qad khalat min qablihim, zimepita kabla ya hawa wanaokufuru sasa hivi. Kosa mnalolifanya nyinyi wameshalifanya waliotangulia kabla yenu. Na ndio maana huwa wanaambiwa, nilimtuma Nuhu kwa watu wake, wakamjibu hivi, wakamfanyia hivi, hatimaye wakataka kumdhuru, nikamuokoa, nikawaangamiza. Nimemtuma Hudi kwa watu wake, akawaambia hivi, wakamjibu hivi, wakataka kumdhuru, nikawaangamiza, nikamuokoa mtume wangu. Nikamtuma fulani kwa watu wake, wakamjibu hivi. Kawatajia historia ya wakorofi walopita kabla yao ambao walifanya makosa kama wanayoyafanya wao, ili waogope, waseme sisi hatuna nguvu kama walizokuwa nazo wenzetu. Wa kaifa asat, amewasimulia Allah makafiri waliopo sasa namna gani makafiri wa zamani walivyoasi. Watamarradat, wakafanya jeuri. Faanzala biha min amrihi ma anzala, akateremsha Allah kwenye mataifa hayo kwa amri yake aliyotaka kuyateremsha. Wengine wameadhibiwa kwa upepo, wengine wakaadhibiwa kwa kuzamishwa katika ardhi, wengine wakaadhibiwa kwa tetemeko, wengine wakaadhibiwa kwa adhabu tofauti tofauti. Kosa lao ndo lile lile, kupinga mitume wa Allah na kuzikataa aya. Wadaraba lahumul mathala, pia Allah amewapigia mfano makafiri waliokuwepo zama hizi za Muhammad, akawapigia mfano bi Firaun aljabbar, wa Firauni aliyekuwa mbabe sana katika ardhi hii. Faqala, Allah akasema, Inna arsalna ilaikum rasula, nyinyi watu wa sasa nimekutumieni mtume wangu, nimekutumieni mjumbe. Shahidan alaikum, mjumbe wangu siku ya mahakama kuu nitakapokuja kuendesha kesi zenu, yeye ndo atakayekuwa shahidi wenu. Kila mtume anakuwa ndo shahidi kwa umma wake. Nimekutumieni na nyinyi mtume shahidan alaikum, huyu ndo atakuwa shahidi wenu siku ya Kiyama. Kama arsalna ila firauna rasula, kama nilivyotuma mtume kwa Firauni, na nyinyi nimekutumieni mtume pia. Yani maana yake ba'athna lakum ya ahla makkata Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, enyi watu wa Maka, nimekutoleeni hapa kwenu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shahidan ala amalikum, Muhammad atakuwa ni shahidi juu ya mnayoyatenda. Matendo yote mnayotenda, huyu mtume wenu ndo atakuwa shahidi, atakuja kusimamia kesi zenu siku ya Kiyama. Yashhadu alaikum bima sadara minkum, atakuja kutoa ushahidi kwa yale yaliyojiri kutoka kwenu. Nimemtuma waambie hivi na nyie mnamfanyia ukorofi. Atakuja kutoa maelezo, niliwaambia hivi wakanijibu hivi, nikawaelekeza hivi wakanifanyia hivi, niliposema hivi wakajibu hivi. Huyu ndo atakuwa shahidi wenu siku ya kuendeshwa kesi yenu. Bima sadara minkum, kwa yale yaliyojiri kutoka kwenu, min alkufri wal isyani, ya kukufuru na kuasi. Mlichoambiwa mfanye mmekataa, ndo kuasi. Kuasi ni kutokutii amri na kukufuru ni kukataa pia. Kama arsalna ila firauna rasula, nimekutumieni nanyi mtume kama nilivyotuma mtume kwa Firauni. Kama arsalna ila firauna rasula, kama nilivyotuma kwa Firauni mtume ndivyo nilivyofanya kwenu, nimekutumieni mtume. Kama baathna ila dhalika taghiya, kama nilivyotuma kwa yule mpotofu Firaun aljabbar aliyekuwa mbabe, nimemtumia naye pia rasula, mtume. Min ulaika rusul alizam, katika hao mitume wakubwa wakubwa waliopita kabla yenu, ulul azmi min ar-rusul. Wa huwa, na huyo naye Musa ibn Imran, ni Musa mtoto wa Imran, ndio nilimtuma kwa Firaun. Qala al-Khazin, amesema Al-Khazin, wa innama khussa Firaun wa Musa. Allah katika mifano mingi ya waliopita kamtaja Firauni na Musa kuwapigia mfano watu wa Maka na Muhammad. Kachagua mfano huu wa Musa na Firaun bidhikri, akaona autaje min baini sairi al-umami war-rusul, ilhali kuna umma nyingi zimepita huko nyuma na zimetumiwa mitume tofauti, umma nyingi na mitume wengi. Allah kachagua kuupigia mfano wa Firauni alivyotumiwa Musa. Lianna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Muhammad sallallahu alayhi wasallam adhahu ahlu Makka, wamemuudhi sana watu wa Maka. Wastakhafu bihi, wakamdhalilisha. Liannahu wulida fihim, kwa sababu kazaliwa kwao, wanamjua nasabu yake, wazee wake, makuzi yake. Wakamdharau, huyu atatuambia nini? Yatima wa Abdul Muttalib, ana kipi cha kujivunia kwetu? Hana mpya. Sisi ndo viongozi hapa, sisi ndo hivi, sisi tuna uchumi. Mtu lofa, fakiri, hana elimu, hana chochote, hana katika nasabu yake, familia yake, hana kigezo cha kuwa mtu mwenye uongozi wa juu. Kwa hiyo walimdharau. Kama anna Firauna, kama ambavyo Firauni naye aliyetumiwa Musa, isdara bi Musa, alimdharau Musa.
Wa adhahu, na akamuudhi sana, liannahu rabbahu, kwa sababu kamlea. Allah alimwambia Musa, wa idhnada rabbuka Musa. Allah anamsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam historia. Kumbuka Mola wako alipoongea na Musa. Wa idhnada rabbuka Musa ani itil qauma zalimin. Hebu kumbuka Mola wako alipomwambia Musa, ninakutuma kwa watu madhalim, kawafikishie ujumbe wangu. Qauma Firaun, watu wenyewe ni watu wa Firauni, yani ni Firauni na watu wake wa serikali yake. Ala yattaqun, hawa watu hawaniogopi? Mbona wanapitiliza mipaka katika kukosea? Kwa hiyo nakutuma unifikishie kwao ujumbe wangu. Qala, Nabii Musa akasema, rabbi inni akhafu an yukadhibun, Mola wangu mimi usinitume kwa yule bwana, naogopa hata nikisema nini hatonisikiliza, atanikadhibisha. Inni akhafu an yukadhibun, naogopa atanikadhibisha. Na sababu ya pili akasema, wayadhiqu sadri, naona moyo wangu mzito kufanya jukumu hilo unalonipa, kama si saizi yangu. Wala yantaliqu lisani, na pia sina ufasaha wa kusema, ulimi wangu pia mgumu mgumu, mzito mzito, si fasaha wa kusema. Fa arsil ila Harun, kama ni jukumu la kufikisha ujumbe hili mtume Harun, maana Harun ni fasaha zaidi kuliko yeye. Kasemea hilo kwenye sura nyingine, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, ndugu yangu Harun ni mfasaha zaidi wa kusema, atawasilisha vizuri ujumbe utakaomtuma kuliko mimi. Jengine akasema, walahum alayya dhanbun, hawa watu unaonituma kwao mimi ninakosa, nimewakosea. Fa akhafu an yaktulun, naogopa nikichomoza tu komo langu wataniua. Wakati huo anapewa maagizo haya, si alikuwa Madiana anachunga mbuzi kwa mkwewe. Sasa anarudi anapewa jukumu hilo, akasema hili gumu sana. Wale watu mimi nimekimbia kule kwa sababu nimetenda kosa, nimeua mtu wao. Nimekimbia kwa sababu na mimi nilikuwa natafutwa ni uwawe. Hasa unanituma kule kule, wataniua wale. Qala kalla, Allah akamwambia hapana, yote hayo unaofikiria sio sawa. Idhhaba biayatina inna ma'akum mustami'un, we na ndugu yako nendeni, tutakupeni miujiza yetu itawasaidia, na sisi tuko pamoja nanyi, tunasikia kila linalosemwa, hamko peke yenu. Fatia Firauna, nendeni kwa Firaun. Fakula, mkifika kwa Firauni mwambieni, inna rasulu rabbil alamin, sisi ni wajumbe wa Mola wa ulimwengu. Allah katutuma kwako na watu wako. Alichotuambia tukuambie, tunakuomba an arsil maana bani Israil, waachie wana wa Israeli tuondoke nao hapa nchini kwako, maana imekuwa kwako wewe ni maudhi kuwepo wana wa Israeli. Waachie wana wa Israeli watoke Misri. Hayo ndo walioagizwa na Allah, Musa na Harun. Kwa hiyo wakaenda wakafikisha ujumbe. Matokeo yake Firauni akamwambia Musa, qala alam nurabbika fina walida, we Musa, si tulikulea hapa tangu ulipokuwa mchanga. Walabithta fina min umrika sinin, halafu ukakaa hapa kwetu katika umri wako miaka mingi, umekulia hapa, umekula fadhila zetu. Wa faalta faalataka allati faalta, halafu usisahau ukafanya jambo lako ulilolifanya, umeua wewe, si umeua. Akakumbushwa lile alokuwa analiogopa, umefanya jambo lako ulilolifanya. Wa anta minal kafirin, leo na wewe unakuwa ni katika wanaonikufuru mimi, wewe Musa. Qala Musa, kwa sababu katumwa na anaamini alichoambiwa, yuko chini ya ulinzi, na yeye akajibu akaambia, faaltuha idhan wa ana min adh-dhalin, hayo yote niliyofanya nikaondoka, niliyafanya nikiwa nipo katika upotevu, mjinga.
Fafarartu minkum, nikakukimbieni, lamma khiftukum, pale nilipokuogopeni, si mlikuwa mnanitafuta na mimi ndo nikasepa. Fawahaba li rabbi hukma, lakini sasa hivi nimekuja kivingine, Mola wangu kanipa elimu, wajaalani minal mursalin, kanijalia mimi ni katika wajumbe wake, kanipa ujumbe. Nimekuja kivingine sasa hivi, usikumbushe ya nyuma. Hadithi ni ndefu, aya nyingi ziko kwenye Suratu Shuara, lakini asema mfano wa Musa kwa Firauni copy to right na mfano wa Muhammad kwa watu wake wa Maka. Ndo maana akapigia mfano huo, nimetuma mtume wangu kwenu watu wa Maka kama nilivyotuma mtume wangu kwa Firauni. Faasa Firaunu rasula, Firauni aliuasi ujumbe wa mjumbe wangu kama ambavyo na nyinyi munauasi ujumbe wa mjumbe wangu, munafanana. Faasa Firaunu rasula, Firauni aliasi kumuasi mjumbe wangu. Yani fakadhaba Firaunu bi Musa walam yu'min bihi, Firauni alimkadhibisha Musa na katu hakumuamini mpaka kafa na ukafiri wake. Waasa amrahu kama asaitum, Firauni aliasi maagizo aliyopewa na Musa kama ambavyo na nyinyi Makureshi mnaasi maagizo mnayopewa na ndugu yenu huyu Muhammad. Ya maashara Quraishin, kama nyinyi mnavyoasi Makureishi, Muhammadan kumuasi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakadhabtum birisalatihi, na nyinyi mnakadhibisha utume wa Muhammad kama Firauni na watu wake walivyoukadhibisha utume wa Musa. Fa akhadhnahu akhdhan wabila, hao wenzenu nao na ubabe wao na nguvu walizokuwa nazo tuliwashika vibaya. Akhadhnahu, tuliwashika kwa kuwaadhibu, akhdhan wabila, kuwashika kuliko kuwa kubaya. Fa ahlaknahu, tulimuangamiza Firauni ihlakan shadidan fadhi'a, angamizo lililokuwa baya la kufedhehesha. Kharijan an hududi tasawuri, angamizo tulilomuangamiza Firauni hata haliwezi kushepika, huwezi ukalitasawari kwamba lilikuwaje. Yani kituko kilichofanyika kwa Firauni hakijapatapo kutokea. Maji hayana tabia ya kujigawa yakakaa huku na huku, katikati yakaweka njia ya kupita kwa mguu. Halafu na alivyokuwa mjinga, pamoja na kwamba anajiita Mungu, hakuona kama ule ni mtego, kaingia tu yeye na watu wake, akaangamizwa pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo gumu kubwa liliwakuta la kufadhaisha, hata halisimuliki. Wadhalika bighraqihi fil bahri, tukio gumu aliloangamiziwa Firauni ni kuzamishwa maji kwenye bahari. Tena hakuzamishwa peke yake, maa qaumihi, pamoja na serikali yake nzima. Alikusanya mawaziri wake, majenerali wa jeshi, wakuu wa vikosi na nani, wote twendeni kwenye operation. Na inasemekana waziri wake mkuu alikuwa na akili, Haman. Kabla hawajaingia, alipotoa oda tu Firauni, Haman alimwambia Firauni, mzee, hebu sikiliza kwanza, na si unasikiliza ushauri wetu wakati mwingine. Katika kupata akili yako tangu uumbwe wewe, ushawahi kuona maji kukaa hivi? Firauni anaulizwa, akasema sijapata kuona maji kujitegemea yakakaa huku na huku, yani ukitia mkono, mkono unaingia kwenye maji, lakini amejitenga hivi. Ushawahi kuona maji kukaa hivi? Sijawahi. Basi mimi ninakushauri hapa, bora tumwachie Musa na watu wake waondoke, tusiende. Firauni kawa mbabe ati, bo we muoga sana eh? Wale walipitaje sisi tushindwe kupita? Kawaona wanatembea kwa mguu wana wa Israeli, wana vimbuzi vyao wenyewe wanachunga, wanaondoka navyo Misri. Mtu kabeba bahasha yake, mizigo ya nguo na nini. Kwa nini wale wanapita sisi tusipite? Twende, wazungukeni, muwarejeshe Misri. Wanakimbia, anataka awarejeshe. Basi hapo ndo alipoangamia, maana yeye anawafata watu awarejeshe, hawafiki. Pamoja na kwamba yeye na watu wake wamepanda farasi, wanawakimbilia, wanaoenda kwa miguu walivuka mpaka ng'ambo ya pili. Wenye farasi wana gepu kubwa kati yao na wanaoenda kwa miguu hawakuwakuta. Walipofika ng'ambo ya pili, Nabii Musa anataka kupiga tena fimbo baharini irudi, Akaambiwa waturuki albahra rahwa, hiyo bahari iache hivyo hivyo, ulipiga kule upate njia, ushavuka wewe nenda zako tu, ya huku tena niachie mwenyewe. Waturuki albahra rahwa, hiyo bahari iache hivyo hivyo, usiirejeshe kama ilivyokuwa. Innahum jundu mughraqun, hawa jamaa ni jeshi linalotakiwa liangamie hapa, huo mtego wao. Kwa hiyo wamepewa tu time kidogo, hawa wanaokuja huko ng'ambo ya pili wote waingie kwenye eneo la maji. Hawa wana Waisraeli washatoka eneo la maji, bado wanatamaa tu watawakuta. Hawakuwakuta mpaka wao wakaingia wote, maji yakarejeshwa, wakazama wote, hakutoka hata mmoja. Sasa Mungu gani hata kuogelea hajui, hajui hata kucheza na maji, lakini bado anasema yeye Mungu. Kwa hiyo mfano wa jeuri ya Firauni kwa mtume niliyemtuma kwake ni kama mfano wa jeuri yenu watu wa Maka kwa huyu mtume niliyemtuma kwenu. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, wa fil ayati at-tanbihu, kwenye aya hii kuna tanabahisho ala annahu sayahiqu bihaulai ma haqa biulaika la mahala. Aya ilivyounganishwa, nimekutumieni mtume kama nilivyomtuma kwa Firauni. Wamemuasi watu wa Firauni mtume wao, na nyinyi mnamuasi mtume wenu. Liliwafika la kuwafika, na nyinyi subirini lenu, ndo maana yake. Kwa hiyo katika aya hii kuna tanabahisho annahu, kwamba sayahiqu bihaulai, litawafika watu hawa wa Maka, mahaqa biulaika la mahala, lile lililowafika watu wa Firauni hawawezi kukwepa, litawafika tu. Walwabil, na neno wabil, akhdhan wabila, wabil yani athaqil alghaliz, ni adhabu ngumu nzito waliopewa. Min qaulihim, kutokana na kauli zao, min qaulihim, kutokana na kauli zao Waarabu wanavyosema, kala wabil ay wakhim la yastamra lithaqlihi, limewafika jambo gumu au kubwa, halihimiliki kwa sababu ya ukubwa wake au ya ugumu wake. Kwa hiyo akhadhnahu akhdhan wabila, tuliwaadhibu adhabu mbaya ngumu kubwa. Kwa hiyo na nyinyi subirini yenu. Wa baada an dhakara Allahu, baada ya Allah kutaja akhdhahu li Firaun, jinsi alivyomshika Firaun na kumwangamiza, wa anna mulkahu wa jabarutahu, na ufalme wa Firauni na ubabe wake, lam yadfaa anhu aladhab, ufalme wake ulikuwa mkubwa kwa zama hizo. Misri ilikuwa ni super power, dola kubwa duniani, lakini ukubwa wa dola yake na ubabe wake mwenyewe binafsi, uongozi wake wa mabavu, vyote havikumsaidia na adhabu ya Allah ilipokuja. Adhabu nyepesi tu, hakupigwa pingu yeye. Yeye kaingia kwenye eneo la maji, yalikuwa yamejitenga. Yaliporudi maji yakamchukua as simple as ABC. Akafa kwa maji, hakupigwa pingu bwana, wala hakufungwa kamba. Kaingia kwenye eneo la maji wakati maji yamekaa kando. Yaliporejeshwa maji, yeye mwenyewe ikawa ndo adhabu yake na watu wake ikaishia hapo. Baada ya hapo Allah akaendelea na aya nyingine, kutokana na muda hiyo tuiache kwanza. Tunaishia hapo leo kutokana na muda inshallah. Leo tumechelewa kuanza na tumechelewa kumaliza pia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadharni wal mukadhibin, ewe Muhammad, hawa wakadhibishaji niachie mwenyewe, niache mimi na wakadhibishaji. Uli naamati, hawa ni watu wenye neema. Kwa hiyo neema walionayo ndio inawapa kibri hichi. Wamahilhum qalila, hebu wapururie kidogo, usiombe waangamizwe wala usichukue hatua yoyote, wapururie kidogo. Inna ladaina ankalan wa jahima, wakirudi kwetu huku watapambana na vifungo vya mapingu na kuingizwa kwenye moto wa jahimu. Wa taaman dha ghussatin, na tumewaandalia chakula kibaya. Wa adhaban alima, Na adhabu mbalimbali zenye machungu zinazouma. Yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu, ni siku itakapotetemeshwa ardhi na milima. Wa kanat aljibalu kathiban mahila, milima itakuwa siku hizo ni kama vumbi jepesi linapeperuka angani. Inna arsalna ilaikum rasula, tumewatumia mjumbe nyinyi watu wa Maka, tumetuma kwenu mjumbe. Kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyotuma mjumbe kwa Firauni. Tumewatumia mjumbe kama tulivyomtumia mjumbe Firauni. Faasa Firaunu rasula, lakini Firauni alimuasi mtume wetu, hakumsikiliza. Na nyinyi mnamuasi mtume wetu, hamumsikilizi. Fa akhadhnahu akhdhan wabila, Firauni tulimwadhibu adhabu mbaya. Kwa hiyo na nyinyi ndicho mnachokitafuta hapa, maana yake mnataka muadhibiwe adhabu mbaya. Tunaishia hapo aya ya 16 kwa leo. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wallahu a'lamu, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.